Wa Bongo 1 Media, karibu tena katika YouTube channel yetu, tukizidi kukujuza taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya juzi tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 katika dimba la Benjamin William Mkapa tulishuhudia dabi ya Kariakoo, ni kati ya klabu ya Young African dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao ulimalizika mara baada ya klabu ya Young African kupata ushindi wa bao 1-0 na bao lililofungwa na Pacome Pedro Zouzoua, na moja ya watu ambao walikuwa na mchango mkubwa katika bao hilo ni yeye mwenyewe ambaye alitoa pasi kwa Maxi Mpia Nzengeli, na mara baada ya rebounds mpira ukamrejea tena mwenyewe Pacome Pedro Zouzoua, kisha akapachika bao ambalo liliweza kuzimaliza dakika 90 na Yanga wakawa mabingwa wapya wa ngao ya jamii, ikiwa Yanga tayari hii ni mara ya sita mfululizo wanapata ushindi dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ile ni dabi ambayo mchezo haukuegamia sehemu yoyote ile, yani wote waliupiga kweli kweli. Yanga walishinda, lakini huwezi kusema kwamba walikuwa bora kiwanjani kuliko klabu ya Simba, na Simba ndio walishindwa, lakini huwezi kusema kwamba walikuwa dhaifu dhidi ya klabu ya Yanga. Baada ya matokeo hayo, kuna mambo mengi ambayo yametokea. Kwanza, bao lenyewe ambalo liliweza kufungwa na baadhi ya faulu ambazo zilikuwa zikitokea kiwanjani. Mzee wa kipyenga cha mwisho Osman Kazi ameweza kutafsiri baadhi ya vitu ambavyo vilitokea kisheria, ambavyo mwamuzi ambaye alikuwa kati pale Ahmed Arajiga pamoja na linesman 1, linesman 2 waliweza kufanya makosa makubwa sana katika kutafsiri sheria, hasa ile bao ambalo liliweza kuhukumu mchezo. Tutaanza na tukio hilo kubwa zaidi ambalo limeweza kufanya matokeo yaweze kuegamia upande mmoja, kisha tutaenda kutazama baadhi ya matukio. Usisahau kwamba katika dabi, achana na ile dabi ya fainali ambayo ilikuwa inachagua nani anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu, kabla ya hapo mchezo mwingine wa dabi ambao ulikuwepo, klabu ya Simba walinyimwa faulu nyingi ambazo zilipashwa kuwa penalty, na mwisho siku Yanga walikuja kufunga bao ambalo lilitokea nje, yani mpira ulikushavuka lakini ukarejeshwa kiwanjani na bao likafungwa, na mwamuzi Ramadhan Kayoko aliweza kukubali ile bao na Simba wakafungwa bao 1-0. Naweza nikasema kwamba na katika mchezo wa juzi huyo huyo Ramadhan Kayoko alikuwa ndo fourth official, lakini aliyekuwa kiwanjani alikuwa ni Ahmed Arajiga. Na kuna kanuni mpya ambayo iliwekwa baina ya timu hizi mbili Simba na Yanga kwamba zikikutana dabi ni lazima waamuzi watoke nje, kwa sababu timu zote hazina imani na waamuzi wa ndani. Lakini ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Mangungu alisema imekuwaje dabi hii wanachezesha waamuzi wa ndani wakati walikubaliana dabi waamuzi watoke nje? Na nadhani hizi trafu zimewahi kutokea hata katika ligi ya Egypt, ni kati ya Zamalek pamoja na National Ahli walikubaliana na wao wakitaka kucheza mchezo wa dabi waamuzi watoke nje, lakini waamuzi, kuna mechi ambao walitokea waamuzi wa ndani hadi timu mojawapo kugomea mchezo ambao ni Zamalek, na mambo mengine yakaleta mtafaruku. Nadhani ndio mambo makubwa zaidi ambayo yanaendelea sasa. Baada ya haya yote yanayoendelea na ndani ya ligi ya Tanzania, haya mambo bado yanazidi kujiri. Sasa kitu kikubwa tunachoenda kutazama, wai waamuzi wa ndani wanakuwa wana makosa. Ukitazama Pacome Pedro Zouzoua wakati Maxi Mpia Nzengeli analielekea boksi alikuwa katika eneo la kuotea. Lakini baada ya Pacome Pedro Zouzoua, baada ya Maxi Mpia Nzengeli kupiga mpira kuelekea katika lango ukaja kuondolewa na kipa, ile inaitwa rebounds, tayari offside ilikuwa imevunjwa. Lakini offside ingevunjwaje na wakati Pacome Pedro Zouzoua alimsumbua Rushine Daliak? Pacome Pedro Zouzoua alimsukuma Rushine ili asiweze kuzuia shambulio lililofanywa na Maxi Mpia Nzengeli. Sasa kwa sababu alikuwa eneo la kuotea na akaja kumsumbua Rushine Dariek, ina maana tayari kashaingilia mchezo. Kwa hata pale alipokuja kupata nafasi ya kufunga tayari ile inahesabika ni offside, kwa sababu alikuwa eneo la kuotea na akaja kunufaika na eneo hilo kwa kumsumbua mchezaji ambaye alikuwa anaenda kumzuia mwingine anayeenda kufunga. Mfano Maxi Mpia Nzengeli angefunga bao lile moja kwa moja, ile isingekuwa offside. Lakini pia ingetokea Pacome Pedro Zouzoua hajamgusa Rushine kwa aina yote ile ya kumbugudhi ili asiweze kumkaba Maxi Mpia Nzengeli, basi bao lile hata angelifunga isingehesabika ni offside, kwa sababu ile rebounds ya mpira kupigwa kwa kipa afu karudi tena, ile tayari ilikuwa inaondoa offside. Lakini kitendo cha kumpush Rushine ile moja kwa moja ilikuwa inatengeneza offside. Nadhani tutakuwekea picha za mjongeo ambazo zinaonyesha namna gani Pacome Pedro Zouzoua alimpushi Rushine ili asiweze kumzuia Maxi Mpia, afu baadaye akaja kufunga bao na wakati yeye ndiye aliyekuwa katika eneo la kuotea. Nadhani ndio jambo kubwa zaidi ambalo watu wengi wanalijadili hivi sasa katika mitandao ya kijamii juu ya offside ambayo imeweza kuyaamua matokeo ya mechi ya dabi hii, ikiwa ni dabi mbili ambazo zimekuwa na matokeo mkanganyiko. Tunazungumzia mwaka juzi ambapo Yanga ilipata ushindi wa bao moja, bao mpira ambao ulitokea nje ukaingia ndani, na hii mechi ya juzi. So kwa upande wako unalizungumziaje? Why imekuwa makosa ya waamuzi yamekuwa akiwanufaisha Yanga katika michezo ya dabi na Yanga wanapata ushindi? Swala hili unalizungumziaje na unadhani mamlaka hasa kamati ya masaa 72 pamoja na TFF ni hatua gani walizichukue juu ya waamuzi ambao wamekuwa wakizinufaisha timu moja au nyingine na timu nyingine kukosa matokeo? Unaweza kuendelea kusubscribe Bongo 1 Media ili uendelee kupata taarifa na updates mbalimbali zinazojiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Bye bye.